Gilly Bonny Online TV.
Wanaondoka sasa hivi ni wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa wameongozana na viongozi pamoja na benchi la ufundi, na baadhi ya mashabiki wanawapigia makofi wachezaji wao kwa kumaliza msimu salama, japokuwa hawajaambulia patupu, lakini bado inaonyesha mashabiki wana imani na timu yao. Kama unavyoona basi la Simba Sports Club ndo linaondoka namna hiyo likiwa na baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi wa Simba Sports Club. Mashabiki bado wana moyo na timu yao, kama unavyoona wanaipigia makofi wakati ikiwa inaondoka hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Hao wapo Simba Sports Club wakiwa wanaondoka. Lakini pia kwa upande mwingine mashabiki wa Young African wanaonekana kuwa wanazomea kwa kiasi fulani, wakiwa wanaonyesha kwamba hawajaridhishwa na timu ya Simba Sports Club. Wote huu ni utani wa jadi, lakini pia Simba Sports Club wao still wanaendelea kuipongeza timu yao kwa kumaliza msimu salama. Hao wapo Simba Sports Club wakiwa wanaondoka eneo la uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kufuatilia Mbogi TV kwa habari mbalimbali za michezo, kisiasa na habari zote zinazohusu burudani.
Mai wangu alikuja kinyonge, mimi sina kinyonge.
Okay.
Mai alikuja kinyonge.
Au ulikuwa huna uhakika?
Mai alikuja, nilikuwa sina aje. Nilikuwa kinyonge kwa sababu sijajua kama mai wangu hatakuja geto.
Lakini sio aliposti taarifa kwamba atakuja uwanjani.
Taarifa wameposti baada ya ile kuamka asubuhi leo ndo wameposti.
Lakini tarehe ilishapangwa tarehe 25.
Tarehe imepangwa, lakini wao wakakipingamizi kwamba waje au wasije. Walisema tarehe yao 15 ambaye mechi ya tarehe 22 wamecheza pale na Kagera Sugar, akasema hii ndio mechi ya mwisho ambaye tunavunja kambi, hatutopeleka mechi aina yote ambayo tarehe 25. Kwa hiyo mimi nikasema lazima niwe unyonge. Kwa hiyo baadaye nikaja kuona kwamba Mai amekuja ile tarehe ambayo 25, ambayo ile tarehe 24 alifanya mazoezi Bunju kwao kimya kimya, ila watu walijua kwamba Simba amefanya mazoezi kimya kimya. Ile tarehe 25 asubuhi nilikuwa unajua kutoka nini? Nilikuwa najua kama Mai wangu aje kwa sababu kutokana kwamba Mai hajajipanga vizuri, lakini baadaye nikaja kuambia Mai anakuja mida saa 8. Nilivyomuona nilikuwa kwenye furaha nzuri na sherehe nzuri.
Mara tano mfululizo mnamfunga mtani wenu. Mnatamani endelee kuitwa dabi au mtafute wa baba wengine?
Mimi niseme bwana, mimi naombea bodi ya ligi na TFF. Naambia tena hii awamu ya pili ambaye ligi kuu itakapoanza msimu ujao 2025 2026. Mimi naomba hii Simba na Yanga waanze mapema ili tuondoe ya matabaka le ambaye akubaki kwamba nisubiri awamu ya mwisho nifanye vipi. Ligi kuu itakapoanza msimu 2025 26, naomba bodi ya ligi sawa, naomba TFF, Simba na Yanga waanze awamu ya kwanza baada ya kucheza ngao hisani, mechi ya kwanza kutane tena ili tuondoe mtafaruku, sababu mechi ya kwanza tarehe 8 hatujacheza, tarehe 15 hakuna mtafaruku wote, tarehe 25 tumecheza. Hii hatuhitaji tena na hatutaki, sababu hii ni aibu. Haiwezekani wewe refari aje atoke nchi nyingine aje afundishe huku kuja hapa kwetu, na maana kwamba sisi vigezo vyetu hatuna, ina maana tunaonekana kwamba tuna Usimba na Uyanga. Kwa hiyo naomba bodi ya ligi, mechi inapoanza mzunguko wa kwanza Simba na Yanga waanze mara kwanza na wa pili wamalize tena mzunguko wa pili. Hicho ndo changu cha kuzungumza.
Hilo ni vibe la mashabiki wa Young African baada ya kuibuka washindi kwenye mchezo wa siku ya leo. Mambo ni ya moto kweli kweli, wamechukua kombe mbele ya mtani wao wa jadi Simba Sports Club. Mchezo umemalizika kwa magoli 2-0. Simba Sports Club akiangukia pua baada ya kuruhusu magoli mawili kipindi cha pili. Mechi ya leo labda ambapo Simba angeshinda Walau goli moja na kuchukua pointi 3 ingemwezesha kuchukua kombe kwa siku ya leo. Lakini pia Young African alikuwa ana option mbili, either atoke draw au ashinde mechi ya leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.